Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala ashrafil mursalin sayyidina wa habibina wa shafi'ina wa mustafana wa maulana Muhammadin bin Abdillah sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, fa ya ibadallah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mola na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nianze kwa kutambua uwepo wenu wote, lakini kwa kipekee nitambue uwepo wa shekhe mwenyeji wa kata yetu ya Kibonde Maji pamoja na ndugu yangu Sheikh Abdallah Mtimika Mea, na maimamu mliokuwepo hapa na maamuma wote na waumini wenzangu. Shukurani zangu za kipekee ni kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyeniwafikisha Ijumaa hii ya leo ya mwanzo mwanzo katika mwezi huu wa Rajab, Ijumaa ya pili hii, kuhudhuria pamoja nanyi katika msikiti wetu huu kutekeleza swala tukufu, swala ya Ijumaa. Nitangulize kumwomba Mwenyezi Mungu atukubalie swala yetu hii ya leo, iwe ni sababu ya sisi kusamehewa makosa yetu, lakini pia iwe ni mlango miongoni mwa milango ya kutuongoza kufika katika radhi zake, ili iwe ni ushahidi kwetu pale tutakapokutana naye siku ngumu, siku isiyomnufaisha mtu, si mali yake wala watoto wake wala chochote, isipokuwa yule tu aliyokuja kwa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa moyo wake ni wenye kusalimika. Tuseme ni amin. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumuomba hayo, pia niwashukuru ninyi kuanzia uongozi wa msikiti huu pamoja nanyi waumini wote kwa kuona siku hii ya leo mnikaribishe, mniweke karibu nanyi katika harakati na mambo na sababu yenye kunyanyua kalimatu tauhid, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu nanyi awalipe kila la kheri. Najua yasingepatikana haya katika siku ngumu kama hii ya jua kali, lakini mwanzo mwanzo mwa mwaka wa 2025 katika mwezi wa Januari, kila mmoja ana harakati. Kama kakoswa na gharama za school fees, basi ataguswa na gharama za pango au kodi ya nyumba, wakati ambao mtu haimtoshi hata ukimpa dakika 100,000 katika kusovu matatizo yake. Lakini ninyi mkatoa masaa kadhaa muda wenu huu katika siku hii ya kungoja eti baada ya swala ya Ijumaa kusikiliza nini Walid Alhad Omar Kawambwa Pongo atasema. Mwenyezi Mungu awape badali yale ambayo mmeyaacha huko hivi sasa. Namuomba Mwenyezi Mungu mkiarejea muyakute yako bora mazuri zaidi kuliko vile mlivyoyaacha, lakini pia ayabariki, maana hilo ni jambo kubwa. Unaweza ukakuta mambo ni mengi mazuri, lakini hayana baraka. Mwenyezi Mungu ayafanye mengi, ayafanye kwa wepesi, lakini ayagubike na baraka. Tuseme ni amin. Kwa sababu tulichokosa hivi sasa duniani si chochote isipokuwa tumekosa baraka tu. Majumba watu wanayo, nguo wanazo, watoto wanao, maji yapo, umeme ndio huu, misikiti ndio hii, vizibao Ndio hivi kamera ndio hizo, lakini kilichokosekana ni baraka ya vitu. Na kikubwa sio umemiliki kitu, kosa vyote, lakini upate baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Hoja sio kula, kula ushibe uvimbiwe, hicho chakula kimebarikiwa. Hoja si watoto, na watoto 11 kama timu ya Simba au Yanga, imekamilika takhmisi zote, mbele nyuma, katikati na wingi zake mbili. Lakini je, watoto hao wamebarikiwa? Una mke mzuri, mke yule mabruka. Mwenyezi Mungu atujalie baraka ya dunia. Mwenyezi Mungu akitutoa hapa atuingize katika baraka ya mambo yetu. Ndugu zangu, nimeisikia historia ya msikiti ulioasisiwa kwa miaka mingi tangu 1900 kabla ya uhuru huko mpaka mwaka 70 ukaja hapa. Leo tukizungumza mwaka 70 mpaka 2025 ni miaka mingapi ndugu zangu? 55. Uhuru una miaka mingapi? Hamna kitu kikubwa ambacho tunakipoteza hivi sasa sisi kuliko kuyaacha mambo pasi na kuyahesabu. Mungu anasema amefanya vya kufanya, litaalamu adada sinina wal hisab. Rudia kule katika Qur'an. Amefanya mambo mengi ili watu iwe wepesi kwao kuhesabu miaka na hesabu. Ukikosa mahesabu katika maisha ndio umekosa kila kitu. Alhisab. Sasa 70 mpaka 2025 ni miaka 55. Ndio? Allahu Akbar, miaka mingi. Historia hiyo ukiifuata unapata picha namna gani watu tumetoka na mwendo wetu ni upi. Nini ninachotaka kukisema? Mmoja katika wasemaji alisema, man tasawa yaumahu fahuwa maghbunun wa man naqasa yaumuhu an amsihi fahuwa mal'unun waliyadh billah. Mwenye kulingana sawa siku zake mbili huyo kajipunja, na mwenye kushuka thamani leo yake ukilinganisha na thamani yake ilivyokuwa jana, huyo analana. Mwenyezi Mungu atukinge na hayo. Msemaji huyu anatulenga kwamba kana kwamba wewe unakwenda katika mabadiliko yako ya kila kitu chako yakiwa mabadiliko ya kimaumbile, basi hakikisha na mambo yako yote nayo yapite katika mabadiliko. Mfano, mwaka 70 huo mimi umri wangu nilikuwepo duniani, lakini sikuwa hivi. Mwaka 70 nilikuwepo duniani, nishakuja. Kwa sababu mimi nimekuja duniani, nimezaliwa 1966. Nimekuja kajifungua yule bibi. Sasa piga hesabu 1966 up to 70. 66 mpaka 70 na miaka mingapi? Miaka 4. Yani niko huko huko. Lakini leo niko hivi. Maana yake na mambo yangu wakati ule kama yalikuwa yuko huko chini, na sasa hivi niko hivi, na mambo yangu yawe hivi. Msalimu Mtume Muhammad. Litaalamu adada sinina wal hisabu, mzee Alimbwera. Sawa? Maana yake sisi hatutakiwi tuwe jamidi vile vile tu. Niliwahi kusema pahala fulani, mtu lazima aende katika maendeleo. Kuna maendeleo yanaitwa mabadiliko, kuna maendeleo yanaitwa kukua, na kuna maendeleo yanaitwa mapinduzi. Tumsalie Mtume Muhammad. Usikose hesabu hizo.
Maendeleo ya kukua ni yale ambayo kwamba yanakuja ukitaka usitake, yale yanaitwa maendeleo kukua. Maendeleo kukua. Umeona mimi nina kizuzu hichi, miaka 20 nyuma sikuwa nacho. Basi hata kama sizitaki hizi ndevu, katika maendeleo kukua nitajikuta nazo tu. Tumeelewana? Hayo inaitwa maendeleo kukua. Kuna watu hapa naziona nywele zao nyeupe, na wengine wanajitia ujanja kuzitia tia rangi, ndio nyeupe tu hizo. Hayo ni maendeleo kukua. Kuna wengine hawana nywele, ni vipara, zimeng'oka, tunaita uwalaza. Sawa, ukitaka usitake hizo nywele hazioti ng'o. Maendeleo gani hayo? Inaitwa maendeleo kukua. Lakini kuna maendeleo mapinduzi. Maendeleo mapinduzi ni kutizama hali uliokuwa nayo kuiboresha zaidi kwenda hali nyingine, na mara nyingi inakuwa kutoka katika hali duni kwenda hali iliyokuwa bora zaidi. Hii inakusanya mpaka tabia zetu, yale tunaita mapinduzi. Lakini kuna maendeleo ya tatu niliyoyataja, ndio haya. Tulikuwa na msikiti wa udongo, sasa tukaja msikiti wa block, lakini baadaye haututoshi, tunahitaji gorofa. Maendeleo haya ndio nataka kuyazungumza haya. Tumsalie Mtume Muhammad. Haya ni katika vitu vyepesi kabisa duniani, maendeleo badilishi kutoka hali kwenda hali nyingine ni vitu vyepesi sana. Nimesikia risala aliosoma historia akatutajia kwamba alhamdulillah alipita mmoja katika mashehe zangu hapa, kakangu Sheikh Kingaru, Sheikh Saidi Mzee Kingaru, kakangu sana, alikuwa ni mtu leo muona alimlazimu sana babangu katika maisha yake, alikuwa naye wakati wote. Mwenyezi Mungu amrahamu. Kasema hatuutaki msikiti ule, tunataka gorofa. 2010 na ngapi? 12. Au mlisikia peke yangu? 2012. Na kweli akapambana na aliokuwa nao wakati ule, akaweka foundation, chuma kikaanza kuonekana. Wakati wake umefika, Mwenyezi Mungu kamchukua. Wakati ni wetu sisi sasa. Ikiwa Sheikh Kingaru, Mungu amrahamu, na aliokuwa nao kipindi kile wamefanya hivyo, sisi tumefanyaje? Na kweli tutashindwa na yeye? Na huenda wakati ule yeye anafahamu mambo haya, hakukuwa na kitu kinaitwa Tigo Pesa, ilikuwepo. Airtel Money ilikuwepo. Huenda ilikuwa hakuna M-Pesa, Ilikuwa adhani hakuna mwendo kasi, ilikuwa hakuna vitu vingi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akatufikisha sisi katika wakati ambao tuna Tigo Pesa, tuna M-Pesa, tuna Airtel Money, tuna vikoba, tuna kausha damu. Zote hizo ni mipango ya kupata hela. Mimi nataka niwaonyeshe kitu. Unaona watu wanaanza kutoka wanarudi katika kuuza matikiti. Kitu kimoja tu nataka tufanye mpango, mtaona cha ajabu kabisa. Hivi huku hapa tuko wangapi? Huku Sheikh Kwangaya sijakutambua pale. Hebu nihesabie huku umesimama kuanzia Sheikh wa Volkani. Hesabu tu. Na wewe mwenyewe hesabu. Usiwe mchimba kisima kwenye. Hiyo huku jamaa 13,000 hiyo. Ya bure. Kacha. Huku 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Kuna 15. Jumlisha 13. 28 elfu. Chukua huku mbele uone.
Hebu hesabu uone. Hesabu tu. Mstari huo mbele tu, mstari wa mbele. Kaeni usitoke. 28 muone. 28 na 28 jumla 50, hiyo 56,000 mmeiona? Mmeiona 56,000? Yaani tukipiga hesabu hapa hapa, unaona hapa kuna 800,000 mpaka milioni hapa kwa buku. Buku 1,000. 1,000 tu, sio milioni. Tunapokosea sisi ndugu zangu katika kuyafanya mambo kama haya, tunawaza 10,000, tunawaza laki, tunawaza milioni utoe peke yako. Ukiambia tunajenga msikiti wa gorofa, shetani anakuambia wewe huwezi kujenga gorofa, mwenyewe unakaa chumba kimoja. Shetani alivyokuwa anaweza. Yaani msikiti ujengi peke yako. Bwana msikiti wa gorofa wale wanafahamu mchezo nini? Anataka kujenga gorofa wale. Unaona shetani anakuambia wewe peke yako. Hapana, tuko wote. Hapa tumepata hesabu 56,000 huku mbele tu. Sijakuja safu ya pili wala ya tatu wala ya nne, sijakwenda kule nje wala sijakuja huko juu. Kuna watu pia. Wakina mama wako wapi? Wako pembeni kule. Pia kwao kule hatujagusa. Mimi niwaombe kitu kimoja, nifanye hili jambo na inshallah natarajia huenda Jumaa moja mbili ya tatu mkaja tena hapa hapa. Sema ni inshallah. Hebu hizi 56 za huku nipeni. Nipeni hizi 56 za huku. Buku buku tu. Buku buku, yani wewe buku buku tu. Njoo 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 shekhe unichukulie hii pesa. Huku mbele. Buku tu. Maneno maneno sasa hivi hakuna tena maneno. Nichukue hizi 56 za huku hizi. We toa tu, mpe Mungu. Kuna neno kubwa nataka niwaambie. Haya mambo mwenyewe Mazingi anaweza, lakini mimi nimekuja kitaalamu zaidi. Nipe kabisa. Nipe kabisa. Umetoa yote au unamuomba chenji Mungu? Na samahani. Nipeni tu hizo hela. Na huko nyuma nipiga hesabu. Muone. Hivi 56 tunapata mifuko mingapi? Wenzangu mnaje, mbona wengine hawaji? Nikupe 1000. Sheikh anamuomba Mungu chenji. Hapa. Nipe huku mbele tu kwanza. La. Allahu Akbar. Bwana akasema atakuja 100. Muone. Ni kitu tunaweza kufanya kwa sababu niwaambie kweli. Moja katika vitu vinavyotuchelewesha sisi Waislamu, hii ni ya huku mbele. Hebu. Kufikiria mtu mmoja kutufanyia mambo yote. Pale ofisini mimi nipo kila siku anamjia watu tofauti tofauti kutoka misikiti. Unajua Dar es Salaam inakata 102. Kata 102 maximum kila kata moja afanye ina misikiti mitano. Mingapi hiyo? Hii misikiti yote watu wanaambia kila mmoja niwapeleke kwa Bakhresa. Sasa atakuwa hauzi maji isipokuwa anauzia misikitini na askirimu zake. Wallahi ni kosa hilo la kiufundi. Kila atakayekuja na barua yake pale, bwana tupeleke kwa Sheikh Salum Bakhresa, wewe rafiki yako sana. Misikiti fanya 5 mara 102, misikiti mingapi? Misikiti 510. Atajenga misikiti 510, si tena biashara imekufa. Ili ni kosa la kiufundi. Sikiliza Mungu katika Qur'an anasema hivi: falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Hakuna asiyepaswa na kutoa, hayupo. Masala ya kutoa kwamba yapo kwa matajiri tu, aya hiyo haipo. Aya hiyo haipo. Kutoa ni kila mmoja. Aliposema wa anfiqu min qabli an ya'tiya ahadakumul maut. Angalia, kuna mambo mawili yaunganishe. Toweni kabla mmoja wenu hajafa. Kuna asiyokufa?
Maskini anakufa na tajiri. Maana yake masala ya kutoa yanatuhusu sote sisi. Tajiri kwa sababu atakufa atoe kiasi chake, na maskini kwa sababu atakufa naye atoe kiasi chake. Falyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Hii nimekuja imamu aguswe na hili, nimeanzisha hivi, lakini hapa Mungu akijalia kila aliyokuwepo huko, kiwango cha kwanza wewe toa 1000, usije chini sana hapo, kwa sababu hiyo hata mtoto mdogo ukimpa sasa hivi hatumii 100, 200, 300. Wewe anzia 1000 na weka ahadi, sema na moyo wako kwamba Mungu, hii nafsi haitaki mimi nitoe. Angalia hii aya niliyoigusa. Mwenyezi Mungu anasema wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, mbele fa asaddaqa. Toweni kabla mmoja wenu yoyote haujamkuta mauti, kwa sababu mtu yoyote akimkuta mauti atamwambia Mungu nirudishe ili nitoe. Sijui mmesoma hiyo aya. Hakuna atakayemwambia Mungu nirudishe ili nikaswali, hayupo. Hakuna nirudishe ili nikafunge, hayupo. Hakuna Mungu usiniue ili nikaenda kuhiji, kwanza nataka kuitwa alhaji, hayupo. Hakuna usiniue kwanza nataka kuoa, hayupo. Yaani wewe utaomba Mungu unaniua, nipe basi kidogo extra time, yani kama ile nafasi ya kuonyesha changwaru kibao. Unajua hawa marefari wanaonyesha kibao ambayo juzi kilionyeshwa kule watu wakapata goli wakati nje uchakwisha, ikawa tabu mjini hapo. Tumsalie Mtume Muhammad. Kila asante Mungu. Kila atakayekuwa anakufa atamwambia Mungu usiniue, niache kidogo nitoe, na kwa kutoa niwe mtu mwema. Ushajiuliza kwa nini mtu anataka arudi ili atoe? Usisome Qur'ani bila kuizingatia. La akla katadbiri wala alwaraa kalkaf, Mtume anasema akili ni kuzingatia. Hii aya tunaisoma kila siku, hata shehe hapa angeendelea kidogo angeigusa, kwa sababu mwanadamu wakati ule roho yake inatoka, itakuwa ameona thawabu za kila alichokifanya, thawabu za kuswali, thawabu za kufunga, thawabu za kuhiji, thawabu za kutoa, thawabu za vyovyote. Akiziona thawabu za kutoa ndio thawabu nyingi kuliko thawabu ya chochote katika matendo ya kheri aliyoyafanya. Kwa hiyo Mungu, hiyo ya kwanza, usiniue, nataka niongeze pale nipate bonus. Lakini ya pili ni hivi, ni ibada nyepesi sana, kwa sababu haihitaji udhu, haihitaji muda, haihitaji kuelekea kibla. Kwa sababu ukiambia Mungu usiniue, nataka nifunge Ramadhani, unaambiwa we ndio kwanza Rajabu, Ramadhani utatuchelewesha kufa. Sawa, huwezi kuomba kufunga. Mungu usiniue, nataka kuswali, anambia sasa hivi baina ya alasiri na adhuhuri muda ni mrefu sana, alafu mpaka utawadhe kisha uelekee kibla, wewe usitutanie kufa. Yaani chochote utakachoomba unaambiwa muda hatuna, lakini kuomba ili urudishwe upate kutoa kuna sharti ya hapa. Nyewe mlotoa tuliangalia udhu wenu ulielekea kibla, tulikuwa tunangoja dukhulul wakti. Uzuri wa kutoa hata mtu kama yuko nyuma mimi nikimpa huku si ndio kibla, imeswihi imo hiyo. Ndio maana mwanadamu ataambia Mungu ana akili sana, ya Rab usiniue, wacha nitoe, kwa sababu kutoa kuna thawabu nyingi, lakini pia huko kutoa huko hakutaki muda, hakutaki sharti nyingi, ni nia tu. Innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Ndugu zangu, la mwisho tunatakiwa tujisute nafsi zetu, tujisute. Hatujatakiwa mpaka kwa sasa, kwa hali tuliokuwa nao ya kidunia, eneo hili Msikiti unaochukua watu 200 utushinde. Hii lazima tuseme ukweli, kwa sababu katika mambo mengine huko yanakwenda, ila Mungu tu na nyumba zake ndio anasuasua. Hili ni muhimu sana sana tulisizame. Lakini la mwisho kabisa kabisa, hii misikiti iko namna mbili. Kuna misikiti Mungu anaikubali kama ni misikiti lakini haipendi, na kuna misikiti Mungu anakubali kuwa ni misikiti na hiyo anaipenda. Ushawahi kujiuliza? Na yote imetajwa katika Qur'ani. Na hapa ndio pakubwa sana nikae chini. Kuna misikiti Mungu anauita msikiti hivyo hivyo lakini hautaki. Na kuna msikiti Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inautaja vile vile ni msikiti lakini Mungu anautaka. Na hiyo misikiti hiyo Dar es Salaam yote ipo. Na hivi mimi nimekuwa shehe mkoa naijua yote kwamba msikiti huu Mungu anautaka, msikiti huu Mungu hautaki. Tumsalie Mtume Muhammad. Sasa mimi nikupe tu ishara ishara ili ukitoka hapa ujue kwamba huu ni msikiti asioutaka Mungu, huu ni msikiti ambao Mwenyezi Mungu anautaka. Tumsalie Mtume Muhammad. Msikiti ambao Mungu hautaki ni ule aliotaja katika sura Tauba, walladhina ittakhadhu masjidan dhiraran wa kufran wa tafriqan bainal mu'minin min qablu wa irsadan liman haraba Allaha wa rasula. Sawa sawa. Msikiti huu umejengwa ni msikiti lakini unadhuru. Ningekuwa darasani ningeeleza sana. Kuna msikiti upo katika jamii lakini unadhuru. Unadhuru msikiti ule. Nao ni msikiti gani? Ni msikiti ambao watu wakitoka msikitini huko nje ni madhara matupu kwa yale walioongea huku. Upo msikiti huo Dar es Salaam au ipo? Anaambiwa imamu na uongozi na wanaoswali pale, nyie mkitoka hapa msikiti huu usiwe ni madhara huko mtaani huko, uwe ni msikiti manufaa. Mnayoongea na mnayopanga watu wapende kuja msikitini. Sawa sawa. Wakufura. Na kuna msikiti kazi yake kukufurisha watu tu. Mbona mnacheka? Ndio mmeelewa sana. Msikiti huo ni kukufurisha watu tu. Wa irsadan liman haraba Allah wa rasula. Lakini iko misikiti ngome, kazi yake kuingiza watu humo ndani, wakitoka kwenda kumpiga vita Mungu na mtume wake. Ipo misikiti hiyo. Meisha swali msikiti mmoja, sitaji wilaya gani kwa sababu siku hizi nimepanda panda kidogo. Nimeingia nimebeba, jamani, hey, kuweni makini, wageni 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 wameingia. Ndio mimi na wenzangu. Hakuna msikiti imamu aingie mtu aseme jamaa tuwe makini, mgeni huyo. Msikiti ni kimbilio la hata mtu mbaya, ili akitoka msikitini awe mwema. Masala ya kwanza kama huyu hafai kuingia msikitini kwa sababu kalewa, haipo. Alikuja mtu msikitini kwa mtume akapiga mkojo, alikuwa mwema yule? Lakini baada ya pale aliondokaje? Alikuwa mwema? Ndio ilikuwa misikiti ya Mtume Muhammad. Aje mtu atakapokuja, lakini akiondoka huku aondoke na mabadiliko. Ndio msikiti anaotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ndio ule wa pili, la masjidun ussisa ala taqwa ahaqu an taquma fihi. Ule kule la takum fihi abada, la takum fihi, usiingie. Huu mwingine ahaqu an taquma fihi. Natarajia msikiti huu utaendeleza kufanya kazi ya msikiti wa pili uliotajwa katika Qur'ani. Watu wakiondoka humu ndani uwe ni faida tupu nje. Watu wakiondoka humu ndani huwe ni kuzidisha imani zao, lakini watu wakiondoka humu ndani pia kuzidisha uchumi wao. Makhatibu wetu, maimamu wetu na viongozi wa misikiti walichunge hilo. Hilo ndio lengo kubwa la msikiti, takwa na maisha ya amani huko nje, hasa katika kipindi tunachokwenda hichi mwaka 2025 ni kipindi cha vuguvugu la wanasiasa hao. Tunasema kabisa wakina bwana Ntimika Ndio mwaka wao. Asije hapa imamu ukapewa mzigo, ukaambia nipigie debe, nipigie debe hapo. Imamu unaanza kutafuta aya za uongo, unazitaja ndani ya aya hizo linatokea neno ntimika. Usituambie maneno hayo. Mmenielewa vizuri? Jamani, tumeelewana? Nasema kama nachekesha, lakini nasema kama kiongozi. Mmenielewa vizuri? Mwaka huu 2025 msiwe barabara ya kuvuruga amani kupitia misikiti. Imamu kama tulivyomsikia imamu leo anazungumza masala ya miezi minne mitukufu, hakumtaja Ntimika. Basi afanye hivyo hivyo imamu atakayekuja na kuendelea, kwa sababu tumeyaona hayo na tumeyazoea na tumeyasikia. Sehemu kubwa kipindi kama hichi tukifika, misikiti yetu inageuka sasa inakuwa ni majukwaa ya kisiasa, na kuna baadhi ya watu kiasema maneno haya hawaamini, hawaelewi. Sasa shehe huko unapokwenda unakwenda wapi? Ndipo hapa hapa maneno ndio haya haya, man dakhalahu kana amina, ndio sifa ya msikiti. Man dakhalahu, yoyote atakayeingia msikitini apewe amani, apewe kwa maneno atakayoyasikia, apewe amani kama kaondoka huko nje hali mbaya kwa kuhifadhiwa, apewe amani. Amani Waislamu, hata hiyo pepo yenyewe amani. Udkhuluha bisalamin, neno la kwanza tunaloambiwa peponi, udkhuluha bisalamin aminin. Maana ile pepo mwenye Mungu alikuwa anajua lazima iwe na amani. Bila amani hao mahurul aini kule hatutowaona. Bila amani hata hizo hayo matogwa ya peponi hatutoyaona. Udkhuluha bisalamin aminin. Kwa hiyo hili neno langu la mwisho kama kijana wenu wa mkoa wa Dar es Salaam katika upande huu wa misikiti, misikiti yetu iwe katika ile misikiti miwili, uwe ni msikiti ya takwa, lakini msikiti uwe chachu ya kuwaendeleza Waislamu katika mambo yao yote, hususan kuchunga amani zao. Niliambiwa nifanye nini ile harambee. Nimetoa mfano tu, lakini wengi bado hawajaja. Sasa kile kufanya maana yake mimi nitaondoka hapa na acha 100,000. Takbir. Nitaacha yangu mimi hapa hapa, wala sitopata tabu. Lakini na nyinyi mniunge mkono, naomba zipite kofia huko au kwa njia yoyote itakayofanyika, kila aliyokuja hapa asikubali isipokuwa akamshinda shetani kwa kuchukua mkono wake akatia kwenye kanzu yake au suruali yake au jinzi yake au msuli wake, apate kuacha chochote ili jambo limefanyika. Tumuunge mkono.
Mheshimiwa anatoa 300,000 sasa hivi.
Sheikh Abdallah amesema 300,000. Umenipiga eh? Sasa hivi ndio inavyotakiwa. Semeni inshallah. Na ndio unavyofanya hivyo, mara tunakusikia umekuwa waziri. Semeni inshallah. Fanya vitu vingine hivi. Sawa? Ndio anakuja. Asimtaji jina. Nasema ndio ipo hiyo. Unajua ipo tauri eh? Ipo tauri. Unasema hivi alafu unasema hivi. Sawa? Mtu mmoja juzi aliniuliza, wewe Walidi timu gani? Nikamwambia mimi sina timu. Tatizo langu Simba ikifungwa naumia. Basi, lakini timu sina. Sasa ndo hayo tunayoyasema hapa. Haya. Mimi ningefurahi ningepokea mimi mwenyewe. Sheikh, si unatoa kabisa kwenye gari? Kijana ataenda kuchukua. Jamani, mimi napokea mimi mwenyewe hapa ili na mimi niwe nimeingia. Ona, hebu ona fahari, shehe wa mkoa amekuja, nimempa mkono nikampa na 1,000. Haya mambo hayarudii rudii, haya hayarudii, hayarudii, hayarudii kabisa. Ehe, taratibu. Mtu mmoja amswalie mtume huku wao wanakuja. Changwaru hai. Fanya hiyo kazi kwa. Mkono fedha. Asante. Asante. Taratibu. Alafu tukae waambie baadaye tunafanya dua. Tukae baada ya kutoa, rudi hapo hapo ukae tunafanya dua.